Utafiti huu uliofanywa na Infortrak ulilenga kubaini maoni ya wananchi kuhusu utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza na haswa kutimizwa kwa ahadi walizotoa kuhusu mambo watakayofanya katika siku 100 za kwanza ofisini. Vigezo vilikuwa ni kwenye sekta ya uchumi, utawala, usawa wa jinsia na miundo msingi. Kwenye sekta ya uchumi, ripoti ya Infortrak inaipa serikali asilimia 49.2 kutimiza ahadi ya hazina za Hustler. Hiyo ndiyo ahadi iliyopita alama ya juu zaidi. Kwenye sekta ya uchumi, ripoti ya Infortrak inaipa serikali asilimia 49.2. Katika swala la utawala, serikali ilipata asilimia 56. Ahadi ya kuteuliwa kwa majaji 6 waliokataliwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta ilipata asilimia 57. Kuleta mabadiliko kwenye idara ya mahakama na polisi ilipata asilimia 55. Kwenye ahadi ya kuhakikisha kuna usawa wa kijinsia, serikali hii imepata alama asilimia 53. Ahadi ya kuanzisha kituo cha kutetea haki za kina mama chini ya ofisi ya rais na kutekelezwa kwa sheria ya thuluthi mbili ya jinsia ikipata asilimia 57. Utafiti huo hata hivyo uliipa ahadi ya kuzingatia usawa wa kijinsia wakati wa kuteua viongozi kwenye nafasi ya serikali asilimia 52. Kutimizwa kwa ahadi ya kurejesha shughuli za bandari kisiwani Mombasa kumepata asilimia 60. Hata hivyo, mjadala wa kurejesha bandari hiyo hadi nchi kavu huenda ukabadili matokeo haya.
His score is a C. The areas that seem very critical for him to address as a matter of urgency are the economic areas where he should address the cost of living, the cost of basic commodities, and then the expanding of the wealth creation bracket.
David Kagina, K24.